Salamu. Iftari mmeionaje kwanza?
Nzuri.
By the way, mmependeza sana. Kaua sana. Hatukutegemea kuona ile iftari tuliyokuta ndani.
Ah, Zombi anasemaje?
Kuna kitu
Zombi anasemaje? Tunaoa.
Uoe. Uoe.
Estukizi uko wapi? Eh?
D Voice. Kwa maana kile kinachosemekana kuwa wewe una mahusiano na Rushaynah kina kweli ndani yake.
Nani amesema?
Sio mimi nimeona kwa watu wanasema hivyo huko kwenye mitandao.
Sasa sisi tukitaka kusema
Hapana, unajua mambo ya mitandaoni.
Mtandaoni.
Kwani Rushaynah ikitokea D Voice anataka kukuoa
Ikitokea sasa tutaambia sasa.
Na tumesikia mpaka tukisikia Estukizi anasema D Voice oa, ina maana kuna kitu kinaendelea chini kwa chini.
Kwani ni vibaya Estukizi mimi kunishauri kwa?
Rushaynah, una chochote kuhusiana na kile ambacho kilitokea mitandaoni kuhusiana na issue ya kwa nini
mmemaliza?
Kwa sababu sina.
Mmemaliza na wewe na Hamisa?
Sina chochote Roger.
Eh?
Sina kwa kweli sina.
Unatamani kuzungumza nini kwa mashabiki zako ambao labda wamecomment vibaya kwenye kurasa yako baada ya kuona kile kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na wewe na Hamisa Mobeto?
Kama mtu ka comment vibaya uso shabiki yangu. Shabiki yangu hawezi comment.
Tuliona umeomba msamaha pale, labda pengine mliyazungumza nyuma.
Hapana jamani, sijui.
Eh?
Mwezi wa kwa mama kwa maana kumuonyesha
Mwezi wa Ramadhani labda pengine mlizungumza.
Rushaynah, ni muda wa kutakasika nafsi Rushaynah, sema chochote pengine labda Mungu ajalie mambo haya yalobakia Ramadhani.
Tuombeni
Rehema zipokelewe.
Mashallah, Rushaynah ameendana na D Voice jamani.
Dua yote njema kwa Hamisa.
Nani amesema?
Sisi tukitaka kusema tutasema.
Sio mimi, nimeona kwa watu.
Nani
wanasema hivyo huko kwenye mitandao.
Sasa sisi tukitaka kusema
Wewe ndio umeconnect dot.
Hapana.
Wewe ndio umeconnect dot na kanzu yako.
Mtandaoni. Mtandao mtatoa.
Kwani Rushaynah ikitokea D Voice anataka kukuoa
Ikitokea sasa
Haijatokea.
Na tumesikia mpaka tukisikia Estukizi anasema D Voice oa, ina maana kuna kitu kinaendelea chini kwa chini.
Kwani ni vibaya Estukizi mimi kunishauri kwa?
Rushaynah, una chochote kuhusiana na kile ambacho kilitokea mitandaoni
Sina.
Kwa nini
Na mmemaliza?
Kwa sababu sina.
Mmemaliza na wewe na Hamisa?
Sina chochote Roger. Sina kwa kweli sina.
Unatamani kuzungumza nini kwa mashabiki zako ambao labda wamecomment vibaya kwenye kurasa yako baada ya kuona kile kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na wewe na
Kama mtu ka comment vibaya uso shabiki yangu. Shabiki yangu hawezi comment vibaya.
Tuliona umeomba msamaha pale, labda pengine mliyazungumza nyuma.
Hapana jamani, sijui. Tuondoke.
D Voice umempeleka kwa mama kwa maana kumuonyesha kwamba
Mama anajuana naye mama. Mama anamjua.
Kutakasika nafsi Rushaynah, sema chochote pengine labda Mungu ajalie mafungo haya yalobakia.
Ombe dua.
Tuombeni dua. Tuombeni dua.
Rushaynah ameendana na D Voice.
Hamisa Mungu amweke.
Haya.
Pengine unajisikiaje kuwepo leo?
Nafurahi sana. Kwanza hii ni fursa. Kuna watu Fudenki hawaaliki watu, wanaalika watu kwa muonekano wa mtu. Lakini mdogo wangu kawaita watu wote. Hatujabagua mtu, nadhani mnajua na habari. Kila mtu kafika hapa na nje mwakuta watu kibao na wote wataingia. Kwa sababu mdogo wangu kaamua kufanya fursa, kaamua kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Sie kama yeye ni peke yake yupo duniani. Kuna watu wana mara mbili yeye lakini hawana ule moyo. Ujue kutoa ni moyo, wana habari. Nadhani mnajua. Huu ni moyo mkubwa aliofanya mdogo wangu Diamond. Dunia nzima imetambua, dunia nzima imejua ujio wa leo. Kwa hiyo ni sadaka Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru. Ni fursa. Wapo watu wasanii wakubwa kama yeye lakini bado hawana moyo huo. Sawa, lakini wote mjifunze kupitia Diamond. Huu ni moyo jamani, acheni masifa. Mna masifa, magari mazuri, hatuoni sadaka zenu. Kwa hiyo ni waongo, mnafeki maisha. Mdogo wangu kweli kajionyesha kama yeye ni brandi na yeye bilionea, na hakuna mwanamuziki mkubwa mwenye hela duniani, ni yeye peke yake hapa kwetu Afrika Tanzania. Wengine mnafuata nyuma. Bisha we kichogo unaniangalia.
Wanasema haya Doto leo kwa ajili ya iftari, unasema haya.
Si, kila siku naongeaga tu kwa sababu ni mtandaoni, lakini Diamond yuko juu na hakuna anaomweza na hajazaliwa. Naongea mimi hapa influence. Hakuna. Wewe mwenyewe unajua Diamond ana nguvu.
Yale mengine unaongeaga.
Yale mengine tunaongeaga mtandaoni kuchukua maokoto. Nadhani unajua. Wewe mwenyewe unanizungukiaga brother, naomba nauli.
Na unanisema kila siku na kichwa chako kama upanga. Kwa hiyo wadogo zangu, hii ni fursa, tunafurahi. Nyinyi wenyewe na habari mtafurahi. Mtakula, mtaenjoy, mtapata connection, mtajua umbea wa watu, nani kaja bila kualikwa, lakini hao tuyataki. Sio mtu wote aje.
Bado unaendelea kumleta mjini.
Mimi ndo kila kitu. Huu mwaliko ni jina langu. Huyu Mungu kampa uongo tu wa kujenga majumba yake ya wiki mbili kwenye viwanja vya maji. Check. Leo amini anaona kama kaitwa ugaibuni. Changamka, fly, jiachie wewe. Hii ndo fursa. Unaona kila siku unauza magari anamka saa 12 kama anauza chai. Leo uko na mwanahabari. Hawa ndo wanakuheshimisha. Hawa ndo na uwapeleke nyumba zako unazojenga ukawaonyeshe. Maana kila siku unatuonyesha uani tu. Kila siku unatuonyesha uani, hatujui unalala wapi. Hebu tufafanulie, tubadilishe kimaisha. Hata huyu anaweza akaposti uani, sikapanga huyu Mbezi. Sasa kila siku picha zake anaonyesha nyumba uani tu. Ndani hatumuoni.
Maneno kama haya na ukweli kiasi gani?
Sasa maneno
Wewe Isa kasha kuonyesha kwake. Mwangalie hata akirudi leo kwenye sheria ya Diamond, jioni kesho asubuhi anaposti huko uani. Gari lake moja. Sasa ndio nini? Wapostie watu mazingira ya nyumba. Wewe ni mjenzi, msimamizi au ni mlindaji maeneo?
Isa umekuwa na ukaribu sana na Diamond way back sana.
Na ndio rafiki yake mkubwa huyo.
Leo anafanya iftari yake.
Unajua, Jua mimi ni shabiki.
Unajisikiaje?
Ukiuliza mtu ambaye anashabikia timu gani atakwambia WCB toka zamani sana. Nasibu sina urafiki naye sana, lakini
Mchawi aongeagi sana, msikie sauti yake.
Bwana tulia basi, wafanya interview kimya.
Wanahabari, toa sauti, hao wanalipwa na serikali, toa sauti.
Hizi kamera hizi nini mic zinavuta vizuri, sio kama wewe mpaka sauti itaisha. Mimi nikiongea sasa tadondoka. Mimi sina tumbo kama lako. Unaona? Kwa hiyo mimi napenda WCB.
Naweza mkajua huyu binadamu kumbe tuko na nyoka hapa.
Yani
Siangalia na habari vichwa vikakuumeni baadaye.
Umeona? Kwa mimi napenda sana WCB. Lakini hapa na washikaji wengi sasa imekuwa kama familia, kina Romeo ni karibia 90% hapa ni washikaji. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na iftari nikapokea mwaliko. Kwa hapa nimekuja sio kwa maneno yake huyu bwana. Achana naye huyu. Mimi nimepokea kama taasisi, lakini tunashukuru kwa sababu imeona sisi tunafaa. Ukiona paka watu wanakupa mwaliko ambao wewe unafaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mimi nawashukuru sana, jambo walifanya ni kitu kizuri, kualika watu waje kufanya kufutari ni kitu kizuri, kama unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio thawabu. Unarudisha katika jamii kuona wewe kumbe unajali hata
Mwekezaji wa kweli.
Mwijaku kuacha utani bana. Diamond unasema unazindua sabuni zake afu unasema mwekezaji wa kweli.
Ah, wewe umeniuliza.
Mwijaku unazungumzaje kuhusu sabuni za Diamond?
Ndio maana nimekwambiaje? Tupo pamoja. Kane kuna kurasa yangu.
Yaani Mwijaku unakuja hapa mpaka Diamond unamsnitch hapa hapa.
Nitamtaja. Kweli?
Umezuiwa getini.
Mimi kama maji siwezi kuacha futari.
Sasa umeng'ang'aniza. Sasa mambo ya Alikiba umemwacha unakuja kwa mambo ya Diamond.
Mimi nimekuja kufuta futari. Mimi ni mtu wa futari.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.